Asante. Tunaendelea na utoaji wa tuzo katika categories tofauti tofauti katika tuzo za muziki Tanzania 2021. Na kipengele kinachofuata katika tuzo sasa hivi ni wimbo bora wa asili wa mwaka. Na katika kipengele hiki nominees are
Wimbo bora wa asili kwa mwaka, Asili Yetu ya Sholo Mwamba, Climate and Heritage ya Chemical,
Kando yanaharibika, napigwa vimbunga.
Sheli Sheli ya Hamza Kalala, Ndito ya Bahati Female Band, Sababa ya Msafiri Zoweso.
Washindi katika kategori ya muziki bora wa asili. Na sasa tuenda kupata tuzo ya wimbo bora wa asili wa mwaka, na tuzo hii itatolewa na Adrian Nyangamale, Rais Shirikisho Sanaa na Ufundi. Karibu.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Wimbo bora wa asili 2021. Mshindi ni Asili Yetu, Sholo Mwamba.
Mambo vipi? Wakubwa shikamoni, wadogo inakuwaje? Shosho mwanangu toa kiduku yupo pale, nakwambia shosho, bendera chuma, mlingoti. E bwana, mimi nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kusema ukweli, mama anaupiga mwingi, na sisi kwa niaba ya mambo kama haya tunasema mama shukrani sana. Vile vile shukrani zangu za dhati ziende kwa wizara yangu sanaa, tamaduni na michezo. Unajua wengi walikuwa wanajiuliza kwa nini Sholo Mwamba alirekodi na mzee wa Nesta. Majibu haya hapa yamepatikana. Shukrani sana, asanteni sana.
Hongera sana Sholo Mwamba. Shukran sana. Hivi ndivyo namna ambavyo tunakwenda usiku wa leo Abigail, sio?
Yes.
Msanii bora wa kiume wa mwaka Singeli, Balaa MC, Sholo Mwamba, Kinata MC, Man Fongo, Meja Kunta. Msanii bora.
Oh yeah. Kwenda kuitoa tuzo hii ya mwanamuziki bora wa kiume wa Singeli wa mwaka 2021, mniruhusu nimuite hapa mkuu wa habari wa Da Young Africans, anaitwa Hassan Bumbuli. Karibu sana.
Asante sana ndugu MC. Ndugu mgeni rasmi, kazi yangu ni moja tu hapa, kusoma na kutoa tuzo kwa mwanamuziki bora wa kiume wa muziki pendwa wa Singeli. Na niwashukuru sana kunipa tuzo hii niitoe mimi kwa sababu mimi natoka katika klabu pendwa.
Tanzania, timu ya wananchi, Young Africans Sports Club. Alafu nimefurahi sana kuja hapa kwa sababu tuna kastaili ketu kale kakucheza, kakushangilia, ambako muziki wowote ule kanaingia, au sio jamani? Ndugu mgeni rasmi, nisiwachoshe sana na wananchi, naona wananchi tumejaa hapa. Asanteni sana kwa kuja. Mwanamuziki bora wa kiume wa muziki wa Singeli 2021 ni Sholo Mwamba.
Sholo Mwamba.
Jamani, DJ, pamoja na yote nina furaha mara mbili. Sababu huyu bwana ni miongoni mwa nyimbo za kwanza za kwanza za Singeli za Yanga aliimba huyu bwana mkubwa hapa. Kwa hiyo nafurahi sana tuko naye hapa na namkabidhi tuzo hii.
Shukran sana na pongezi nyingi sana ziende kwa Sholo Mwamba. Sasa tunamtambua kama mwanamuziki bora wa kiume wa Singeli kwa mwaka 2021. Shukran sana. Okay, karibu hapa.
Hapa sasa ndo nimeheshimika sasa. Yaani mwanzo kwa sababu ule mziki niliuingilia tu, ni mziki ambao chimbuko letu la Singeli ndo lipotokea. Lakini wengi hawajui kule, kwa sababu Singeli kuna mdundiko, kuna vanga, kuna mdumange, kuna kila kitu. Sisi tumeitwini tu Singeli kwa sababu ilikuwa inapigwa pigwa tu ovyo. Kwa maana tumechukua Singeli tukaitengeneza kule kwenye Singeli kwenye utamaduni. Sasa hapa ndo tupo kwenye Singeli yetu. Mimi nashukuru sana, asanteni sana wadau pamoja na Wizara Sanaa, Utamaduni na Michezo, kwa sababu huu mziki wetu ulikuwa mtaani tu. Sisi tulikuwa vijana tu. Kama mimi mwenyewe historia yangu kila mtu anaijua. Lakini leo hii nasimama mbele ya umati kama huu, mbele ya waziri wangu pale Mchengerwa. Kusema kweli mimi nashukuru sana, mmeniheshimisha. Asanteni sana Tanzania, shukrani sana, asanteni sana sana sana. Ndugu zangu, wasanii wenzangu wa Singeli, tutulize akili zetu, umakini usipotee. Nafasi ndo hii, muda ndo huu kuandika mziki mzuri. Sio madera mengi ukajishauri ukaona kama vile sini. Tuandike mzuri, mziki mzuri. Majaji wetu, wazee wetu akina Kitime wanapenda kazi nzuri. Asanteni sana majaji pamoja na ndugu zangu wote ambao wamenisupport siku zote. Shukrani sana. Love you.
Asante sana Sholo Mwamba, asante sana. Mambo ya Tanzania Music Awards hayo mwaka 2021. Tunaendelea kutoa tuzo ambapo sasa hivi kipengele kinachofuata ni wimbo bora wa Singeli kwa mwaka 2021. And the nominees are
Wimbo bora wa mwaka wa Singeli, Asili Yetu ya Sholo Mwamba, Dole Migo Kinata MC, Stress ya Bala MC, Wewe ya Kala Jeremiah, Ugaigai ya Fido. Wimbo bora wa mwaka wa Singeli,
Singeli kwa mwaka 2021, namkaribisha Hamza Bala kutoka Tigo Tanzania. Karibu sana.
Salamu alaikum.
Salam.
Ameshuka mtu wa Yanga eh? Kesho mabingwa tunacheza. Karibuni sana bwana. Mimi naitwa Hamza Bala kutoka Tigo Tanzania. Asante sana. Nimepewa kutangaza wimbo bora wa Singeli.
Na mshindi ni Alo we! Alo we! Sholo Mwamba.
Sholo Mwamba. Furaha hizo.
Wow. Hongera sana kwa Sholo Mwamba. Hongera sana.
Watanzania asanteni sana na shukrani sana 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 sana. Shukrani zingine za dhati ziende kwa mzee wangu mpendwa sana, mzee wa Nne Star, kwa sababu wakati tunafanya wimbo huu kusema kweli ilikuwa sitarajii kama nitapata hivi, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua unaweza ukaandika wimbo ukaona mambo ya madela kama nilivyosema mwanzo, lakini ukatamba mtaani, lakini kwa majaji ambao walikuwepo hapa kina mzee Kitime usipate asilimia yoyote. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Asanteni sana Watanzania. Nitaendelea kufanya mziki mzuri ambao utakuwa unawakilisha Tanzania pamoja na mtaa kwa pamoja. Asanteni sana sana sana.
Asante, asante sana, asante sana Sholo Mwamba. Lakini pia
Haya, hongera sana Sholo Mwamba.
Dula, umeona emotions zile, eh?
Yes, ndio maana tunasema tume miss ni kwa muda mrefu vijana hawakupata platform kama hizi za kujiachia, kufurahi.
Yes. Yeah.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.